Kwa nini Mwenyezi Mungu, hikma gani Mwenyezi Mungu kuweka viswa? Ili iwe ni atadabbur, mazingatio kwetu sisi, kwa sababu ajua binadamu hawezi kumjua mtu mpaka kwanza msome. Ndio tutaona wazungu walivyokuja na mentality zao kutu brainwash akili zetu na watoto wetu kuhusu maskuli na kuhusu mambo ya kidunia. Kwanza walikuja wakatusoma vizuri sana, na utaona wengine walimsoma mpaka mtumi. Shida yetu baina yetu na wao ni kuwa sisi twamsoma mtumi, twamjua mtumi, kumfuata ni baadhi ya watu ambao kwamba tunataka kumfuata mtumi. Wao wamsoma mtumi wakamjua mtumi kwa huyu ni mtumi wa kweli, lakini shida yao iko hapa, kumwamini. Hakumwamini mtumi, hakumwamini mtumi. Manake kila inventors ukiangalia wa zamani, ukiangalia algebra, ule ni mtu aitwa Aljabir. Ukiangalia kila lo invent something ni Waislamu wa kwanza. The first person kufanya operation ya kichwa ni kutoka Egypt, ni Muislamu. Kwa hivyo waliangalia mbona Waislamu wako mbele katika kusoma, wakajua hawa Waislamu wametupita kwa ajili ya elimu, wamemsoma mtumi. Walivyojua kuwa mtume amesema kutafuta elimu ni lazima, basi ngoja tuwatilie elimu zetu, tufuate elimu zetu. Ndio leo tuna inventors wetu wa Kiislamu hakuna, ni wachache. Yasikitisha ukiangalia Nobel Prizes, ni international prizes, Nobel Prizes ni mtu ambaye kwamba ulimwengu mzima yeye ndio Nobel, yani yeye ni mkubwa, pata yani shahada kubwa kwa recognized person. Hakuna Muislamu. Yani sisi hatujui kusoma, wao walitusoma kuwa hawa watu twaweza kuwasaulishia mtume wao, tufanye nini? Hebu tumsomee mtume wao yuko vipi? Leo wao washajua kuwa, tatoa tu mfano moja, ningie katika tarika ya pili, njia ya pili ya kumjua mtume. Wao wamejua kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam asema almuslim akhul muislamu, ndugu wa muislamu, na huyu muislamu yashuddu ba'dhuhu ba'dha, kila moja amtegemea mwenzake, washikana kama jengo la shikana, Waislamu kwa pamoja kuwavunja tabu. Kwa hivyo tufanye nini? O, madamu wako pamoja tufanye hivi sasa, tuje tuatilie fikra tofauti tofauti, tuwagawanye.